Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Rais wa Uturuki aliwakaribisha maofisa kutoka katika Umoja wa Mataifa, lakini pia kutoka katika nchi ya Ukraine na wengine kutoka katika taifa la Urusi. Wote walikutana katika nchi ya Uturuki mnamo tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 kujadili namna ya kuweza kurudisha usafirishwaji wa nafaka hasa kupitia katika Bahari Nyeusi, ambayo itakuwa ni suluhu sasa kuweza kuondoa vikwazo vilivyokuwepo tangu awali ambavyo vilizuia mataifa haya matatu kuweza kusafirisha bidhaa na kuweza kuwahudumia wananchi wao ambao wanaohitaji. Chanzo cha habari hii ni DW. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine.